Tumeshuhudia mchezo kati ya Simba na Dodoma Jiji ambao ulikuwa ni mchezo kiporo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya Dodoma Jiji kupata changamoto kidogo ya ajali ya basi lao wakiwa wanatokea huko kucheza na Namungo wakiwa maeneo ya Kilwa.
Kupata ushindi na wanao na watu walio, kwa wachezaji wetu waliokwenda katika mchezo huu wa leo. Mchezo huu wa leo tumeucheza pengine Simba tumecheza kwa dakika
Sasa baada ya kipigo kikali sana ambacho alikipokea kutoka kwa Simba, meneja wa habari Ahmed Ally amezungumza na vyombo vya habari na ametuhabarisha vitu vingi sana ambavyo ye binafsi ameviona, lakini kikubwa amesema kwamba kile kipigo ni vile tu Dodoma wamekiingilia, lakini hakiwahusu, yani kilikuwa hakiwahusu hata kidogo.
mchezo ambao haukuwa na hata kidogo, na wachezaji wetu waliweza kujituma, na hatimaye tukapata ambao sisi Simba Sports Club tulihitaji kupata ushindi sisi ni bora yao, sisi ni bora sana kwao,
Lakini pia amegusia mambo mbalimbali ikiwemo suala la Chama kwamba Chama angalie namna gani nafasi yake tayari imepata
mara Kwa hiyo ushindi ambao tuliupata katika mechi ya kwanza, baada ya kufunga pale Dodoma,
replacement ambaye ni Elie Mpanzu ambaye ana uwezo mkubwa sana kama tulivyoona katika mchezo huu ambao inawezekana ikawa ni zaidi ya Clatous Chota Chama.
wakalalamika sana. Sasa tukasema hakuna shida, kama tumewaonea tutakutana kwenye mechi nyingine, vizuri ili mridhike ya kwamba sisi ni timu bora.
Naomba msikilize Ahmed Ally.
Sisi hatupendi kudharauliwa na hatupendi mtu atuchukulie poa tunapopata ushindi wetu. Kwa kuwa waliuchukulia poa ushindi wetu wa pale Jamhuri Dodoma raundi ya kwanza, wakahisi ya kwamba wanatumudu, wanatuweza, tukasema hakuna shida, mtakuja tu. Leo tumemkaanga bao 6-0, tunao furaha kubwa na wana kila sababu kusema kweli hii leo kumshukuru goli kipa wao, vinginevyo walikuwa wanakula goli 10. Tulikuwa tumewaandalia dozi kubwa mno. Leo hatukuwa na huruma hata kidogo. Leo ubaya ubwela ulikuwa haina mfungo, kwa hiyo tungeweza kuwafanya kitu mbaya mno. Tumewagonga bao 6, we are very happy. Ya kusema kweli, Elie Mpanzu, yule kijana anajua mpira vibaya mno.
Volcano.
Volcano ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu sana sana. Tazama namna ambavyo anachukua mali, anawafuata mabeki, anawapunguza. Ni mchezaji ambaye anaweza kutokea kushoto, kulia, katikati, ana uwezo wa kupiga kutoka mbali, ana uwezo wa kutoa pasi iliyonyooka. Ni mchezaji aliyekamilika mno, ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu mno, ni mchezaji kusema kweli ataibeba Simba pakubwa sana. Kwanza umri wake bado ni mdogo, lakini vile vile ni mchezaji anayecheza kwa malengo na kujituma hasa hasa. Hii inaonyesha dhahiri shahiri ni kwa namna gani viongozi wetu walikuwa sahihi kupambana kumchukua Mpanzu. Tayari Mpanzu alikuwa ameshafika Ulaya, lakini tukatumia fedha nyingi kumrudisha Afrika na hatimaye akajiunga na Simba Sports Club. Na hapa niwaambie ni tu ndugu zangu, bado ubora wa Elie Mpanzu hajaanza kuuonesha. Ndiyo kwanza anajitafuta, yuko asilimia 45. Akisha kaa, msishtuke, usigune, bado. Akisha kaa sawa sawa Elie Mpanzu, kuna timu itagoma kuingia kipindi cha pili, nawaambia. Ya Kibu Dennis hajafunga tangu kuanza kwa ligi msimu huu, na sisi tulishasema hatuna pressure wala hatumdai Kibu magoli yoyote, kwa sababu kazi kwanza anayoifanya ni kubwa, lakini kazi anayoifanya kwenye michuano ya kimataifa ni kubwa zaidi.
Tena kwa mwalimu.
Na kazi yake ya msingi Kibu tulimpa ya kuipeleka Simba kwenye michuano ya Afrika, anaifanya vizuri. Kwenye ligi huku tukamwambia cheza kwa kiwango chako, cheza kwa kupasia wenzio, wala usiwe na pressure. Ukipata nafasi ya kufunga wewe funga, sisi wala hatukudai chochote. Leo kapata nafasi ya kufunga mabao mawili, amefunga mabao mawili, amekuwa nyota wa mchezo. Tunayo furaha kwake kwa sababu
Amefungua akaunti yake.
ama amejitakasa. Yeah, ama amepata upako. Umesema neno uzuri, amepata upako na ataendelea kufunga sana.
Ni kweli
Charles Ahoua ana magoli 12, MVP. Anazidi kudhihirisha ubora wake na ataendelea kufunga sana, kwa sababu Jean Charles Ahoua anaweza asiwe mchezaji hatari kwenye macho yako, lakini anapokuwa kwenye mstari wa 18, Jean Charles Ahoua anaweza akafanya kitu kibaya sana mpaka wenyewe mkashangaa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni hatari kwenye umaliziaji na ataendelea kufunga sana. Yaani hayo magoli 12 aliyokuwa nayo kwa mechi zilizobaki, nadhani ni mechi 8, ataendelea kufunga sana.
Wanasema
Amenikumbusha goli la mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama Kwenye mechi dhidi ya Nkana Red Devils alipewa pasi na Hassan Dilunga HD akapiga kisikino.
Dakika za jioni sana ile.
Goli la Steven Desse Mukwala limenikumbusha nyakati hizo. Alifunga vile vile mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Wow.
Wow.
Na
Lakini hapo hapo Ahmed Ally, wakati unamkumbuka Triple C, inasemekana, lakini mimi mwenyewe sina uhakika, inasemekana kwamba upande wa pili kule ana furaha na inawezekana kwamba nyumbani akataa kurudi. Haya ni ya kweli?
Mambo ya furaha za watu mimi sijui. Mimi
Semaji, hatukukuona kwenye iftari Jana kwenye mwaliko
Iftari gani?
ulipewa semaji?
Mlialikwa kule.
Mlialikwa.
Na ulisema
ulikimbia mpaka iftari. Semaji.
Niliwauliza mabaunsa wenu wapo, wakaniambia wapo, nikasema siji.
Usiniambie kama umekimbia mabaunsa semaji.
Mabaunsa wao hawana ustaarabu, kwa hiyo nikasema siwezi kwenda. Ya wacheza
Hakuna maji.
Zabibu. Muda umefika kweli baba? Mbona za moto gala lako lina jiko?
Semaji, hebu naomba kimoja hapo kidogo.
Hapana. Mtakula kwenu eh?
Ladha zabibu.
Oya mshua sasa.
Semaji unaisikilizia naona.
Futari hiyo.
Tumalizie kwanza futari ya jana semaji.
Haina noma.
Eh?
Tumalizie futari, mwaliko uliukataa mwaliko ule.
Nilitaka niende na mbuzi wetu wale wakakataa.
Ni dhahiri kabisa kulikuwa kuna mbuzi siku ya kwenda kwenye
Wao ndo wameona baba. Waliona.
Watu wa vimo vya kati.
Ahmed Ally, usipomzungumzia Duchu pengine sana Duchu.
Hebu swali la mwisho tukafuturu tena.
Duchu kwa kiwango chake jinsi ambavyo anafanya kazi, unaizungumzaje?
Duchu ni mchezaji ambaye kiwango chake hakijawahi kushuka. Bahati nzuri nafasi anayocheza yuko Shomari Kapombe. Lakini pamoja na yote hayo, sio mtu wa kujikatia tamaa. Ni mchezaji ambaye anaamini muda ukifika atapata nafasi na atacheza. Lakini katika mechi anazopata nafasi kucheza vile vile Duchu anaonesha uwezo mkubwa. Na hii ni salamu kwa wachezaji wote. Hata kama haupati nafasi, unatakiwa uendelee kupush. Unatakiwa uendelee kujitunza ili siku ukipewa nafasi uoneshe ulichonacho. Kuna wengine akiwa hapati nafasi anaanza, yule anayecheza ni wezi. Matokeo yake anasahau kujibidiisha kuongeza ubora wake. Hata siku akipewa nafasi anashindwa kuonesha uwezo wake. Kwa hiyo Duchu ni somo zuri sana kwa wachezaji ambao hawapati nafasi. Kila siku anaendelea kupush. Mazoezini on time yuko pale, na akipewa nafasi anaonesha uwezo wake.
Semaji.